Baba Levo, kila mtu anafahamu kwamba wewe ni rafiki wa karibu sana wa Peter Msechu. Kwanza natamani kujua what happened siku ya harusi, haukutokea kabisa na ulikuwepo Dar es Salaam. Unajua bora kidogo kama ungekuwa nje ya Dar es Salaam tungesema majukumu na nini yamekubana, lakini ulikuwepo kabisa Dar es Salaam na haukuhudhuria hiyo harusi.
Ni kweli.
Ilikuwaje?
Kwanza kabisa ni kweli sikuhudhuria harusi ya Peter Msechu. Moja kati ya sababu zilizopelekea nisihudhurie, kwanza nilikuwa niko location na shoot video ya wimbo wangu mpya, na yeye Peter Msechu anajua Bagamoyo. Kwa hiyo tulijitahidi kukimbiza, tujaribu kukimbiza tuone labda tunaweza tukawahi kabla harusi haijaisha, lakini still tulifeli. Umeona bana, tulifeli, tulijikuta tunamaliza saa 6 za usiku. Ambapo kutoka Bagamoyo mpaka hapa saa 7, ujiandae na kila kitu, saa 8 harusi ishaisha, washakula wali, biashara imekwisha. Cha pili, Msechu alinidisappoint. Ile harusi, niseme tu kweli, alinidisappoint. Ile harusi ilikuwa ni kubwa sana. Kwa mimi ni biggest MC katika nchi. Au sababu nilitakiwa niwe MC kwenye ile harusi. Hakunipa MC, hakunipa best man, au sio bana. Cha tatu, niliona kwenda kwenye harusi ya Msechu, kwenda kumchangia mchango Msechu kwenye harusi yake, nitakuwa namuongezea utajiri. Angalia harusi amechangiwa milioni 13, katumia milioni 1,400,000, zingine anaenda kula bata na mke wake eti honeymoon. Umeona bana, ina maana ningekuwa nachangia utajiri kwenye harusi yake, ambako mwisho wa siku angekuja kunitesa tena mimi mwenyewe. Sasa hivi anataka kubadilisha gari. Yaani harusi hiyo kaitumia, na mimi naona ndio bora tena mimi nioe, kwa sababu ametumia harusi kutengeneza utajiri. Cha tatu, ukiangalia hata kwenye harusi yake, ili ujue kama alibalance hela, hakuvaa suti, alivaa track suit. Umeona bana? Ile ni nguo ya kufanyia mazoezi. Amekaa kama Lodilofa, solo Lodilofa, nani? Angalieni vizuri video zake. Muangalieni vizuri. Hakupendeza hata kidogo. Hakupendeza hata kidogo. Pia kwa mimi nilivyomuona mke wa Msechu kwenye ile harusi yake, alivaa kigodoro. Kigodoro nilikiona. Hapana, kwa kweli. Mke wa Msechu hana wowolile. Kwa hiyo walijiedit, utaenda kwenye harusi hivyo kufanya nini? Sikwenda na siendi.
Au kwa sababu alikunyima UMC?
Mimi nasema hivi, sikwenda na siendi, hata kama sio harusi, hata akisema ukimaliza hiyo sijui 40 sijui ya nini sijui honeymoon, siendi.
Wala zawadi yako humpa.
Siwezi kumpa chochote, nimchangie utajiri, mimi nimerogwa.
Sasa wewe ukifunga harusi yako akakutelekeza kama
Anabidi anichangie kwa sababu mimi ni diwani.
sasa atakuchangiaje na hujamchangia?
Mimi ni diwani. Sio lazima mimi nimeshamsaidia sana. Mimi ndo nanunuaga luku, nanunua nini. Mimi nasomesha watoto wake, acha mambo yako. Anabidi mimi anichangie. Mimi kwangu inabidi achangie. Na mimi inabidi nioe na mimi nipate michango kwa sababu ametajirika Msechu sasa hivi. Amekuwa tajiri kupitia harusi. Zaidi ya milioni 16 nimeona michango. Ayaangalia ile harusi ni maharage, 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 chipsi maharage, wali maharage, mbuzi maharage. Ametumia gharama gani?
Okay. Kwa hajatumia gharama.
Hajatumia gharama yoyote, ananipigia simu sasa naenda kula honeymoon, elelelele. Roho imeniuma sana kwa kweli. Roho imeniuma.
Okay. Yeye pia nadhani imemuuma kwa sababu unajua mtu wako, rafiki yako. Na urafiki wenu una muda gani hasa? Na mlianzaje? Kwa sababu ni watu ambao mnaishi kama kwenye masihara sana, matani sana. Urafiki wenu una muda gani?
Miaka mingi, ni miaka mingi. Tulikuwa marafiki wazuri, tukageukana. Umeona bana, kila mtu akashika njia yake na tutapambana mpaka siku ya mwisho mmoja aingie kaburini. Hatuwezi kupatana tena.
Kwani ilikuwaje mkafarakana?
Yani ni Msechu, wewe huwezi. Mimi tulikuwa tuko kundi moja, tunafanya kundi moja vizuri. Mimi natafuta mdau, sawa, mdau kwa ajili ya kutusaidia kwenye kundi. Tunakaa na mdau yule, kama leo tumekaa naye, tunaongea naye vizuri na kila kitu, tunapanga namna tukutusaidia kundi letu likae vizuri na kila kitu. Kesho asubuhi Msechu, mke wake, watoto waishaenda kwa huyo mdau kwake. Wala wachote maharage, mchele, nini. Kale katoto kake ni katundu, kana huyo bosi ana mtoto mdogo kameshampiga kwa yule bosi siku mbili tu anaona hii vurugu, anajitoa. Anaona mimi siwezi kuendelea na hili kundi. Siku mbili tu Msechu ashaenda kule, mdau anatakiwa kutusaidia mambo ya studio na nini na nini. Wewe unaenda kumwomba mchele wa nini? Mchele kisha tuache tupate hela tutajinunulia wenyewe. Hiyo ikasababisha mimi na Msechu kila mtu akashika njia yake. Yeah.
Kumbe ndo sababu.
Ndio sababu hiyo.
Okay. Kwa hiyo natamani pia kujua maybe kutokea kwenye harusi yake ni kwa sababu pia kipindi umepata matatizo gerezani na nini na nini, akasema kwamba ukirudi utakuta mwanamke wako kampa mimba. Ni kweli ulikuta kampa mimba au ilikuwaje?
Msechu hizi mimba zake zote ni za kupandikiza. Hawezi kumpa mimba mwanamke Msechu. Ile tumbo ni kubwa mama. Wewe ni mama. Wewe mtu mwenye tumbo kama lile anaweza kumpa mtu mimba?
Mimba zake zote za kupandikiza, wanaenda kupandikiza, na mimi I know everything. Najua kama mtaalamu. Mimi nimesoma mambo ya science, I know it. Umeona bana? Hana push, hana pulling. Amepataje mtoto? Watoto wake ni wa kupandikiza. Kwa mke wangu hawezi kukubali kupandikiziwa mtoto. Mke wangu nimemkuta yuko salama salimini, sasa hivi ndio niko napambana anizalie katoto ka kiume. Ako katoto ka kiume ili lengo nipate, maana nina matoto ya kike mengi, nipate mtoto wa kiume aweze kucontrol familia.
Okay. Kitu gani ambacho sasa unaweza kuongea na mashabiki wako Baba Levo na unatamani sana kushare kupitia Global TV hapa?
Kwanza kabisa nashukuru wamenipokea vizuri kupitia ngoma zangu ambazo nimeachia. Nguvu ni kubwa. Nashukuru medias, Global na media zote, online TV zote ambazo zina support. Nafanya interview nyingi, watu wanakuja, tunaongea, tunafurahi, tunacheka, tuna enjoy. Kwa hiyo naamini 2020 mwaka wangu. Mpaka mwezi wa 6 naamini yani utakuwa ukitaja wasanii sio kama sasa hivi ukitaja 100 labda ndio utanikuta huko, lakini utafikia hatua kwenye 30, 20 hata 50 na mimi nimo. Ukiwemo kwenye 50 sio mbaya. Unajua kujifanya eti utakuwa tatu bora wewe ni nani? Kuna magwiji wako pale wanapiga madude kila siku wanaua. Lakini all in all ewi nitahakikisha naingia kwenye zile top 20, top 30, mwisho 50, top 50 mwaka 2020.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.